Kwa nyumba ya Mungu tumekuja tukiwa watu wa Mungu, watoto wa Mungu, lakini kila mtu ako na lengo lake. Kuna yule amekuja aabudu na anasikia mi nataka kuabudu huyu Mungu. God bless that person. Kuna yule amesikia kwamba I have thanksgiving and I thank God for the Holy Spirit of God which has led Rachel kutuongoza kuabudu Bwana siku ya leo, na tumeabudu kwa kweli na kwa roho. Haleluya! Tumeabudu kwa kweli na kwa roho. Kwa hivyo kuna mtu amekuja aabudu Bwana kwa kweli na kwa roho, na huyo mtu amebarikiwa. Kuna mwingine amekuja kwa sababu anasikia I need to give to the house of the Lord, I need to support the work of the Lord. Na through that support ndio unaona hata screen kama hii inafanya nini, inapatikana. God bless that person. Kuna mtu akiingia nyumba ya Bwana anakuja aketi tu, na usiseme hakuna watu kama hao. Kuna mtu hukuja tu, akuje tu, akuje tu, awe tu hapo. Ole kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukikuja kwenye nyumba ya Bwana lazima ukuje sana sana ukiwa na roho ya kumwabudu yeye, kumuinua tu, kumshukuru, kwa sababu hata saa hiyo tulikuwa tunaabudu, si ulikuwa unasikia machozi? Ukiangalia unajua ati Bwana ananipatia chakula naiweka juu ya meza yangu. Sio kawaida na sio lazima. Ukijua Mungu, God has been feeding you, na kuna wakati hukuwa na hizo chakula. Haleluya! Kuna wakati hukuwa na maji safi, kuna wakati ulikuwa hata kununua sukuma upike ni ngumu, lakini we have a reason to thank God ati unaweza pika kile kitu unataka. Bwana asifiwe. That is a thanksgiving to God. Kumwambia tunajua umetutoa mbali. And every time you are giving thanks to God, ikiwa you are doing it genuinely, unakumbukanga mahali umetoka. Sasa hiyo unasema ati I have a roof over my head. Unakumbuka wakati haukuwa na makao. Bwana asifiwe. And you thank God. That is a heart that God blesses every time we come to the house of God. Bwana asifiwe. Na sasa sisi wote ambao tunakuja kuabudu, na hata yule ambaye amekuja kuketi, ni vizuri kuambia Bwana, speak to me, isiwe ni bure. Nimeingia nikasifu, nikaabudu, nikatoa sadaka zangu zote, nikafanya yale mambo inaambatana na plan ya Mungu katika ibada, lakini nitoke bure bila kusikia Mungu. Bwana asifiwe. Ukienda kutembelea mtu kwake na kuwe na shughuli nyingi, si unaonanga mtu unahakikisha nimesalimia mwenye nyumba. Hata ukienda kwa harusi unasikia ndio nimefanya mambo yote, nimepeana mpaka gift, lakini unasikia you want to greet huyo mwenye harusi asikie ulikuwa. Haleluya! Hata shule tunaendanga meetings, unaona I have to greet the class teacher, nataka asikie, hata ikiwa aliniona asikie niko, head teacher asikie niko. Sasa nasi tukiingia nyumba ya Bwana, wacheni Mungu sauti yake, haleluya, tuisikie kwa masikio yetu, tujue alikuwa, haleluya, tujue Mungu alikuwa na ameninenea, sitatoka tu bure. Bwana asifiwe, haleluya. Na kwa hivyo kuna neno la Bwana nataka tusomewe, tutaenda mbio mbio katika jina la Yesu, kwa sababu hili neno la Bwana tumekuja mara mingi kwa nyumba ya Mungu likanenwa, lakini tukitoka hatusikiangi hiyo impact. Tumecelebrate hapa ni kama vile tuko kwa uwanja wa mpira. Tukienda kwa uwanja wa mpira tutaimba nyimbo, tutasherehekea, lakini mlango ukifunguka wa stadium twende nyumbani, hiyo mood yote na hiyo spirit ya football inaisha. But we are supposed to carry the presence of God from this house. Hilo neno tuende nalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tusomewe about the Samaritan woman. Alifanya nini aliposikia neno? Na hili neno ni kwa yule ambaye amekuja kuketi, yule amekuja kuabudu. Sasa ni lazima tusikie neno la mwenye nyumba hii ambayo inaitanishwa na neno la Bwana. Tusikie neno la Bwana, tuende nalo. Watu wengi hawafanyangi vile, tutasoma hapa. Lakini nilipokuwa nasoma about the Samaritan woman, kuna kitu alifanya. Haleluya. Na Somewa na may the Lord give us a revelation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tusomewe John chapter 4. Yohana 4. John 4.
Amen. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana.
Hello, tutaanza verse 15. Tafadhali. Verse 15.
Amen. Yohana sura ya 4 mstari wa 15.
Yes.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umenena vema, sina mume, maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapa umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, ninyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu.
Endelea.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa wewe u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, ninyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki sasa inakuja, unisadiki saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyinyi mnaabudu msichokijua katika mlima huu wala kule msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wanaomwabudu Mungu, wanaomwabudu Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Amen. Bwana asifiwe. Tukisoma hiyo, nilikuwa nataka tushike what was happening ama ni nini ilikuwa inaendelea. Huyu ni Yesu at the well of Jacob, katika kisima cha Yakobo. Na hapo watu walikuwa wanakuja kuchota maji, na huyu mama Msamaria akakuja kuchota maji, na alipokuwa anachota, Yesu akamwambia, si unipatie maji? Naye mama akamwambia, najua mimi ni Msamaria. Haleluya. Na mimi Wasamaria hawawezi husiana na nyinyi. Haleluya. Wayahudi. Bwana asifiwe. So ikiende, Yesu akaanza kuongea na huyu mama. Bwana asifiwe. Walipokuwa wanaongea, Yesu akamwambia, ungenipatia maji, ungenipatia maji nami ningekupatia maji ya uzima. Bwana asifiwe. Na tunaona hapa vile huyu mwanamke aliambiwa na Yesu ya kwamba enda uniletee mume wako, enda ukuje na mume. Wameongea, wameongea, na mama ameambiwa na Yesu, mimi ukinipea maji ile nitakupatia ni maji ya uzima. Na wakaendelea kuongea, lakini ikafika mahali Yesu akamwambia, enda uniletee mume wako. Huyo mama akasema, mimi sina mume. Na Yesu akamwambia, ndio, you have spoken the truth. Umekuwa na watano, hata yule uko naye saa hii sio wako. Bwana asifiwe. Niliposoma hilo niliona mara mingi tunakuja kwenye nyumba ya Bwana, lakini Tunataka kudanganya Roho wa Bwana, sio sisi. Haleluya. Tunataka kudanganya Roho wa Bwana, sio sisi. Tukiambiwa watu, for example, in the morning, pastor was preaching about, aliongea sana about forgiveness. Hallelujah. When the word of God is going through in our hearts, ikinenwa unasikia msamaha. Ikiwa wewe ni wa ukweli kabisa, kuna watu unaanzanga kufikiria, unaona huyu sijasamehea, huyu nimekosea, huyu sijasamehea. But most of the time tukikuja kanisani tunaona ni kama ni mtu mwingine anaambiwa enda ukasameheane, sio mimi. Mwanamke huyu Msamaria alisema kwa ukweli, juu aliona huyu ni nabii, this is a prophet. Akasema, umesema ukweli, mimi sina mume. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kusema tu hiyo, kuadmit hiyo, ili wokovu wake ulianza hapo. Kuadmit hiyo, wokovu wake ulianza hapo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiendelea kusoma verse 16, haleluya, Yesu anamwambia ya kwamba get your husband. Huyu mama ako genuine, anamwambia I have no husband. Bwana asifiwe. Ingekuwa ni leo Yesu ameingia kanisani, I was thinking tuingie kanisani tukute Yesu pale, yale mambo atatuambia, tutadanganya ama tutakuwa na ukweli? Yesu ashakuja. Unajua neno ambalo linasema ya kwamba nilikuja kwako nikiwa sina chakula, haukunipea. Nilikuja kwako nikiwa sina nguo, haukunivalisha. Na wanauliza ulikuja lini wewe Yesu? Kwa sababu kuna wakati God sends his prophets here. They speak the word of God. They tell us this, but we reject. Na tunasema hapana. Ingekuwa ni leo mtu ambiwe ya kwamba uko na mume ambaye si wako, hata sema umesema ukweli, atainama. And you know when you speak the truth, that is when freedom starts coming. Bwana asifiwe. Hallelujah. So huyu mama, verse 28, wacha nisome tu na Kizungu, inasema the woman then left her water pot, went away into the city and said to the men, come, see a man who told me all things that I ever did. Could this be Christ? Then they went out of the city and came to him. Huyu mama alipoona hivyo, alikimbia na hilo neno na kuambia watu, kujeni muone mtu ambaye ameniambia maneno yangu yote. Si mnayajua nyinyi watu wa kijiji, kuna mtu amekuja kuconfirm. Kujeni twende tukamuone. Kwa sababu ni kuonyesha ya kwamba aliona hapa kuna njia, hapa kuna wokovu. Huyu mtu ambaye amejua haya mambo yote anaweza kuwa ndiye Christ ambaye amebeba ukombozi wangu. Bwana asifiwe. Why am I saying this? Wakati ule tumeambiwa asubuhi ya kwamba we should forgive, we should let it go. And the Bible tells us that we should forgive, each one of us should forgive the other. Tukitoka hapa tunakimbianga nyumbani kuambia watu, kuja hapa leo tumeambiwa tusameheane, nataka tusameheane, nataka unisamehe. Do we carry that word? Kama leo utatoka hapa ukimbie kama mama Msamaria, uanze kuambia watu tumeambiwa msamaha leo, nisamehe kwa sababu nimewakosea. That is the power of the word of God. Lakini tukisikia neno tunalishika tu, tunalificha tu na hatuendi kuwa practical, inakuanga ni bure. Bwana asifiwe. Wakati ule tunaambiwa ya kwamba enda ukasamehee huyo mwingine. And you know, the last week ambao tulikuwa class, kuna topic ambayo tulikuwa tunafundishwa ya forgiveness. Bwana asifiwe. And I thank God, hata kwa prayer breakfast ile ilikuwa si watu, that was the message. Mimi kuna msamaha Mungu anataka ufanyike hapa nchini. Kuna msamaha na utaanza na mimi na wewe. Bwana asifiwe. You have to go run. Useme hata ikiwa ni your mother in law mnaishi na yeye, anakukosea, anakutusi, unamrudishia. Si kuna mama anajua akiniambia nitamwambia, akirusha nitarusha. Leo unaweza enda with a difference, useme kujeni sasa.
Nimekuja kuambia nimewasamehea na nyinyi mnisamehe. But sasa kunyenyekea hivyo, watu wengi tuko na kiburi. Sio mimi nitaanza, wacha yeye aanze. Haleluya. Si ndio hata nyumbani watu wengi wanafanyanga. Kuna watu wanafanya hivi, juu mume ameambiwa apende mke, naye mke anyenyekee. Mke anasema nangojea kupendwa ili ninyenyekee, naye mume anasema nangojea anyenyekee ili nimpende. Si unaona kuna kiburi? It has to be broken. Na hii ndio mtu ambaye ako na roho wa Bwana anasemaga, nitaenda kunyenyekea kwa huyo mtu nimekosea, hata amenikosea nimwambie nisamehe. Come and hear, come and see a man who has spoken to me today. Hallelujah. Na juu sasa Yesu hayuko, ananena na watumishi wake, kimbia useme kwa madhabahu leo tumeambiwa msamaha. Pitia kwa duka, sema nimekusamehea. Haleluya. Enda kwa biashara yako na hiyo roho, kwa sababu hiyo roho ndio ilifanya mwanamke Msamaria aokoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Na verse 39 inasema, and many of the Samaritans of that city believed in him because the word of the woman who testified. Bwana asifiwe. Wengi wao wa Samaria wakamwamini Yesu kwa sababu ya yale maneno walisikia huyu mwanamke amenena. Bwana asifiwe. Ni nini kinaua watu siku hizi? Ni kutoendeleza yale mambo tumesikia kwenye nyumba ya Bwana. Ni kutoendeleza hiyo testimony ambayo tumesikia. Naona kama sasa tumenenewa sana na Mama Njeri. Have we taken a step already kusema tutakuwa tukifanya hivyo? Tuwe na hiyo quick spirit ya mwanamke Msamaria. Tuliposikia tukakimbia jikoni, tuliposikia tukasafisha hapa na pale. That is what the Lord is waiting for. Action. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata ninapoendelea kusema hivyo, mwanamke huyu Msamaria tunaweza tumia hii hata kwenye jamii zetu. Bwana asifiwe. How we relate with one another. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama vile nimesema, kuna watu wamegusa vile nilikuwa nataka kusema. Mungu ametuumba sisi tuweze kushirikiana mmoja na mwingine, na katika kushirikiana mmoja na mwingine sisi hukosana, si ndio? Wakati ule hata shule si watu hukosana, hata sokoni si watu hukosana, hata kwa mabiashara watu hukosana, but there is a grace that the Lord needs kutumwagia siku ya leo ili tuweze kukaa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ninasema hii ujumbe nikishikanisha na vile mwanamke Msamaria alifanya, alikimbia kusema kujeni muone, na tunaona kuna Wasamaria wengi sana walioamini Yesu ya kwamba he is the Christ. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba lile neno tunasikia tukimbie nalo tukafanye vile tumeambiwa. Na kwa hivyo neno la leo lazima tulichukue na tukimbie nalo tukikumbuka vile mama Msamaria alifanya. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu huu hakuna mtu hahitaji mwingine. Mimi nahitaji wewe, wewe unahitaji yule mwingine. Bwana asifiwe. Na hata nilipokuwa naangalia hapa nikaona mimi nahitaji jirani yangu, hata labda hatuongeaji na yeye, lakini ninamhitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Shopkeeper ananihitaji niende nikanunue. Mwenye gari ananihitaji nikapande inipeleke town. Kondakta ananihitaji nimlipe pesa apelekee mwenye gari. Bwana asifiwe. Daktari saa ile naenda kuona daktari, si ninamhitaji na yeye ananihitaji. Bwana asifiwe. Haleluya. So kila mmoja wetu hapa tunahitaji yule mwingine. Lakini kuna kitu moja ningetaka kuambia. Hata ikiwa tunahitaji mmoja hadi mwingine, kuna kitu moja ama jambo moja ningetaka kusema. Tunahitaji Mungu akiwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Hata ikiwa tunahitaji mmoja na mwingine, tunahitaji Mungu. Kwa sababu neno la Bwana linasema yule ambaye anasema hakuna Mungu, huyo ni mjinga kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ikiwa kuna mambo nitanena hapa ambayo inahusiana na uhusiano wa mmoja na mwingine, lazima tukiongea haya mambo yote tuwe tukijua kuna Mungu mbinguni.
Verse 5. Neno la Bwana inasema kwamba love the Lord your God with the whole of your soul and with the whole of your heart and with the whole of your strength. Hallelujah. Bwana asifiwe. So ikiwa hata tunaweza kuwa tukiishi maisha ile tunaishi kila siku, ikiwa unasema hakuna Mungu, hauwezi mpenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukiambiwa love the Lord your God, lazima kwanza awe Mungu wangu ili niweze kumpenda kwa mawazo yangu, kwa fikira zangu na kwa chochote kile ambacho, haleluya, niko nacho katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. So jambo la kwanza ni kupenda Bwana kwa mioyo yetu yote. Tukipenda Bwana ndiye atatusaidia to relate with one another in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. After loving God, nilipokuwa naomba jana hata juzi, I was praying for families. Bwana asifiwe. Wacheni niwaambie, hata tukikuja hapa turukaruke, tuabudu na tutoe sadaka mzuri, when your family is not in order, kuna kitu imekosa. Bwana asifiwe. Lazima tujue vile tunasema nampenda Bwana, nimeokoka. Do you also love your family? Unasimama na jamii yako, unasimama na watoto wako. Yule ameolewa, unasimamanga na mume wako. Yule ameoa, unasimamanga na mke wako. Haleluya! Kwa sababu jamii lazima isimame. Hilo ndilo kanisa la kwanza. Bwana asifiwe. Hata when you are coming to serve the Lord here, I don't think unaweza kuja uoshe kanisa iwe safi na kwako hujaosha. Inaanza na nyumbani, na ikiwa haijaanza na nyumbani, acha hiyo ya kanisa uanze nyumbani kwanza. Bwana asifiwe. Jambo lolote, because we have been noting, kila mtu, mimi na wewe tumeona siku hizi kuna a lot of cosmetology. Watu tunakuwa hapa sio sisi, we are not real. Bwana asifiwe. Sisi sio wale watu Mungu anajua na huku nje, undani wetu, kwa sababu sioni vile the Bible says that a family, we need to pray for one another. We need to be there for one another. Bwana asifiwe. And this is the mother, father and child. Bwana asifiwe. Na family usichukue ati ni mume na mke na watoto pamoja. Unaweza kuwa uko tu peke yako, lakini you still have your children with you, si ndio? That is your family. Take care of that family. Hallelujah. Pray for that family. Feed that family. All in the mighty name of Jesus. Ili tukikuja hapa kusema that we are loving the Lord our God. Hallelujah. Upendo utakuwa tayari ukionekana na wale wako karibu na sisi. Bwana asifiwe. Because we see God through wale watu tunaishi na wao. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. So relationship ya family lazima tuitilie maanani sana. You work it out. Mahali kuna makosa, enda urekebishe leo. Mahali kuna hitaji msamaha, endeni tu msameheane. Haleluya. Endeni tu mseme we are starting over again in the name of Jesus, for the sake of the gospel, for the sake of the church. Haleluya. For the sake ya ukikuja kuomba, Mungu atasikia maombi yako. Tusipoanza nyumbani na jamii, itakuwa ni kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa tukikuja mbele za Bwana kama watu wako na unafiki, lakini when we clear our Jerusalem, haleluya, tukikuja kwenye nyumba ya Bwana tutaweza kureceive from the Lord. Haleluya. Na ninasema hivi, bado sijaondoka kwa yule mama Msamaria. Sikia hili neno siku ya leo, kimbia nalo nyumbani, nyenyekea kwa mume wako, penda mke wako, na muweze kufanya nini? Kuhakikisha watoto wenu mumewalisha vizuri. That is where a good church will start. Kanitha mwega ukuma nyumba. Haleluya. Kanisa ile mzuri itatoka nyumbani. Bwana asifiwe. Na hata tukiwa hapa tujue ya kwamba we need family, yes, but we also need friends around us. Sisi tunahitaji hata marafiki. Bwana asifiwe. Sasa ni vizuri wewe ukiangalia wale marafiki nilio nao ni wa kunijenga ama ni wa kunibomoa, ni wa kuniinua ama ni wa kunishusha. Haleluya. Wakati Ikiwa rafiki ni wa kukuja kukuambia tu mambo ya watu, hapo hakuna urafiki. Rafiki ni yule mtu ambaye anakuja kujua, are you okay? Uko sawa? Mnaendeleaje? Naweza kukusaidiaje? Na siku hizi tunakosea juu tunafikiria kusaidiwa ni pesa. Mtu anaweza kukusaidia na maombi. Mtu rafiki mzuri anaweza kukusaidia tu na kukusikiza. Bwana asifiwe. Uongee, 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 akusikize, akusikize, na hiyo mambo ifike hapo na muombe pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu neno la Bwana linasema nini? Proverbs 18:24. Tusomee hapo katika jina la Yesu. Proverbs 18 verse 24. Na haya mambo ninaongea nataka leo tukimbie nayo kama mama Msamaria. Sikia mtu ameniambia udhaifu wangu wote, na leo nakuja kurekebisha in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Proverbs 18:24. Hallelujah.
Na ni katika kitabu cha Mithali, Mithali 18:24, Biblia inasema ya kwamba ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
18:24. Amen. Hallelujah. Mimi nataka kukwambia ni vizuri kupenda watu wote, lakini usifanye watu wote rafiki. Bwana asifiwe. Biblia inasema ajifanyie marafiki wengi, hiyo ni njia ya kuangamia. Lakini kuna rafiki mmoja ambaye hukaa na wewe hata kuliko ndugu yako. Do you have such a friend? Bwana asifiwe. Kwa sababu unaona hivi tunasema tunakuja kanisani kuomba, kuabudu. Kutoka hapa si tunaenda manyumbani. Na ndio ninasema masaa ile tuko hapa ni machache kuliko ile tutakuwa huko nje. Kwa hivyo rekebisha jamii yako. Watoto lazima you obey your parents. Nasi parents lazima we discipline our children. Bwana asifiwe. Turekebishe kanisa ya nyumbani ili tukikuja hapa, Bwana asifiwe, tunapokuja hapa tunarekebika kwa Bwana, na jambo lolote tunamuomba hakuna kitu inasimama mbele zetu. Because I know this. Na sijui kwa nini narudia hapo kwa wamama na wazee. Ukiwa uko na tofauti na mama ama baba, ombi lako huzuiliwa. Ona ũgĩtinda gũkũ ũgĩthioma. Hata ukikuja huku nene na ndimi, na mume nyumbani anasema yeye hajanipikia, ameniacha bila chakula. Siku hizi hafui manguo. Haleluya! Hata watoto haamuki asubuhi kuwatengeneza. Ati mtoto anaamuka asubuhi kujipikia chai, mtu akiwa kwa kitanda. That is an error. That is wrong. Bwana asifiwe. Watoto wadogo, amuka washughulikie. You will not be with them forever. Kuna wakati watakuwa wakubwa, na saa hiyo hata ukilala mbingu haitakushitaki. Haleluya! Ni kuamuka kupika breakfast. Hata ikiwa uko na msichana, amuka upike breakfast. Haleluya! Bwana asifiwe. Andaa, omba. You are the first priest in your house. Omba, fungua milango wewe mama, ukitangaza mambo kwa hiyo boma. Haleluya. So we have to get out of laziness. Haleluya. Katika jina la Yesu, kwa sababu hiyo ndio ile kazi Mungu ametupatia kabla ya kuja kutupatia sisi hapa. Haleluya. Before even you come to serve us here, Bwana asifiwe, tengeneza nyumbani ili tunapoita Bwana hakutakuwa na maswali kwa roho. Haleluya. Huyo mama anakimbia kimbia kimbia, lakini kwake anaketi anasema, jichemshieni chakula, fanyeni hivi na hivi. It is wrong. And I thank God for Mama Njeri because I think one of these days she'll have a talk with women, si ndio? Tupigie makofi katika jina, ako na hiyo hekima sana katika jina la Yesu. Nanyi watoto mkubali kurekebika. Bwana asifiwe. Proverbs 13:24 husema, whoever spares his rod hates his son.
But he who loves him disciplines him promptly, correctly. Ati yule ambaye hatumii kiboko, hataki kurekebisha mtoto, usiseme unapenda watoto wako, kwa sababu hiyo ni kuonyesha huwapendi. Ni Bible inasema whoever spares his rod hates his son. Wacheni watoto wakikosa, tusiseme hizi ni zile nyakati tunaishi. Hapana. Bwana asifiwe. Nyakati tunaishi gani? God is still the same. The Holy Spirit is still the same. You are the same same parent kama yule wa zamani. Kwa hivyo lazima tufanye kurekebisha ili hata kazi yetu iwe rahisi. Ukianza kurekebisha kakiwa kadogo, akiwa mkubwa atakuwa akisikia, na hapa nimekosea, na hapa sitakikani. Mtoto akikurudishia, muite, mwambie that is wrong. Usicheke, usicheke. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni laana tutakuwa tukiwaingiza kwake bila kujua, bila kuwa na hekima, because of modernization. Hiyo lazima tufanye nini? Tukatae na tuseme ya kwamba tutafanya nini? Tutawarekebisha. Na wamama tuendelee kufanya nini? Kufundisha watoto wetu wasichana kama vile hata tumeambiwa leo. Bwana asifiwe. Show them cleanliness. Naye baba awe ni kichwa. Haleluya. Baba ni kichwa ya nyumba. Wazee msitoke kwa kichwa. Haleluya. Wazee msitoke kwa kichwa, tawala. Bwana asifiwe. Tawala nyumba yako, usiachilie katika jina la Yesu. A head will remain the head. Haleluya. No matter how strong the neck is, the head is the head. Bwana asifiwe. Usimame kwa miguu yako na uacha hiyo boma isikie sauti yako. Haleluya. In the mighty name of Jesus. Tukifanya haya mambo tuende nyumbani, tukirudi Sunday, we will have a very vibrant church. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu tusimame kwa miguu yetu. Haleluya, haleluya. Kama mama Msamaria vile alifanya, tutakimbia na haya maneno, tutaenda kurekebisha, because we need a fit, healthy church for Jesus Christ. Tunataka kanisa lililo na afya, kanisa lililo na nguvu, kanisa lililo na furaha, na hii yote itaanza nyumbani. Haleluya! Leo mimi nawatuma nyumbani mukarekebishe mambo katika jina la Yesu. Rakazeketaramaganda, kama vile mama Msamaria alikimbia nyumbani akasema, kujeni muone mtu ameniambia maneno. Rakazeketarabashanda. Siku ya leo tutaenda kufanya katika jina la Yesu, tutaenda kuinuana because we need each other in the mighty name of Jesus, with a godly love. Rikazeketarabashanda. Ambia Bwana akupee neema, akupee neema ya kwenda kurekebisha katika jina la Yesu. Let us have a strong Jerusalem in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sitauliza ni nani ama nani atafanya, but kila mtu anajua mahali hilo neno limemgusa. We have to go and be people of action in the mighty name of Jesus, kwa sababu neno la Bwana likikuja halikuji hivyo bure, hapana, linakuja kwa sababu Mungu anaona it is the word of season in the mighty name of Jesus. Let us go back to our responsibilities in the mighty name of Jesus. Let us train our children on the way they should go, na hata wakikuwa wakubwa hawatasahau in the mighty name of Jesus. Orakazeketarabashana rikayantereke mazai katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, tusaidie tuwe vioo kwa nyumba zetu, tuhane ta icicio nyũmba-inĩ citũ, ya kwamba watu wanaweza jiangalia nazo na waseme, nataka kuwa kama huyu, nataka kuwa kama huyu, nataka kuwa kama jamii hii, katika jina la Yesu, na Mungu atafurahia, ili tusiwe tunafurahia kanisani, lakini tukienda nyumbani we are going back to the same characters. Leo tumekataa, we are going for change, we are going for change, we are going for change in the name of Jesus. Tutaamka tena mapema asubuhi hata kuomba Bwana katika jina la Yesu. Rakazeketarabashanda.
Siku ya leo, na hata tunapotoka nyumbani mwako Bwana, tukienda manyumbani, let there be change through the power of the Holy Spirit. Let there be that love, perfect love, in the mighty name of Jesus. May men and women take up their responsibilities, oh God, so that we can have strong families, oh God. Families under God, families which can minister to God. Oh my Father, with all genuinity, in the mighty name of Jesus. We bless your name and we honor you in the mighty name of Jesus. Tuinue mikono tuombe pamoja katika jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii. Tumekubali kurekebika, na kama mama Msamaria tumesikia neno, tunakimbia nalo nyumbani. Halitapotea kwa njia, halitafunikwa na miba, lakini litafanya kazi yake katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini, amen. Tupigie Bwana makofi, haleluya, in Jesus.